Naam, hujambo na karibu mtazamaji popote ulipo. Jina langu ni Benjamin Andanje na hili likiwa ni Chimbuko la Habari. Karibu ni kufahamisha hasa katika sekta ya elimu, ambapo leo hii tunaangalia panda shuka katika sekta nzima ya elimu, huku vyuo vikuu pamoja na vile vyuo vya kati na vile vya anuai vimeshurutishwa kufungwa na tangazo lililotolewa Jumapili iliyopita na Rais Uhuru Kenyatta kwamba zaidi ya shule zote ziweze kufungwa na pia vile vile na makanisa pamoja na misikiti yote iweze kufungwa. Sasa mustakabali kamili ambao tunazungumzia hii leo ni vipi wanafunzi au masomo katika taifa la Kenya yataweza kuathirika vipi au yataweza kuendelea kivipi hasa katika msukosuko na wimbi hili hatari la virusi vya korona, na ikichukuliwa kwamba imekuwa ni zaidi ya miezi 9 tangia virusi vya korona viweze kurejea katika taifa la Kenya, ni kwamba zaidi ya wanafunzi wengi zaidi wamepoteza maisha yao, wengine wamepoteza sehemu hata za kusoma ambazo zimekuwa ni hatari sana juu ya maisha yao, na ikiwa kwamba virusi hivi vitaendelea kuathiri zaidi katika sekta hii ya elimu, ni sharti kwamba zaidi ya watu wengine au wanafunzi wengi zaidi watazidi kupoteza hamu ya masomo, na ikiwa kwamba mtoto msichana ambaye anafaa kutumia mwaka wake vizuri, pia naye atakuwa akipoteza masomo yake katika viwango fulani katika taifa hili la Kenya. Lakini jambo la maana ambapo tupo katika mtaa huu wa Kawangware ni kuweza kuangalia kwamba masomo hasa katika stakabadhi mbalimbali zimeweza kufanyika vipi, hasa katika ni lengo lipi na ni katika manufaa yapi ambayo yanafaa kuangaziwa katika taifa hili la Kenya. Lakini sasa katika sekta ya elimu ni kwamba ni vyema kwamba wanafunzi watarejea shuleni mwaka ujao na kuweza kuendelea masomo yao jinsi ipasavyo. Lakini kwa sasa nikomee hapo, azidi kufahamisha inapojiri katika chimbuko hili la habari. Jina langu ni Benjamin Andanje.